Karibu sana kwenye Sports Update, ikiwa leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023, ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa marudiano, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapa ni uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba Bunju Mo Simba Arena, Simba wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa kuelekea katika mchezo huo wa siku utakaoenda kuchezwa Oktoba 1 ya mwaka 2023. Kocha Juma Ramadhani Mgunda naye pia yupo hapa katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena. Lengo ni kushirikiana pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba Robertinho Oliveira, ni kukiandaa kikosi imara kuelekea katika mchezo huo. Mwekezaji Mohamed Dewji yeye alipendezwa na kumrejesha Juma Ramadhani Mgunda kuwepo katika benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo kwa ajili ya kuweka mipango mikakati na kwenda kusonga mbele katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mwekezaji Mo Dewji alichokiweka mezani ni ofa nono kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo. Lakini kuwepo katika benchi la ufundi na kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda, hii pia inaenda kuongeza chachu na kuongeza morali na kuweza wachezaji kuwa na ile morali ya kufanya vizuri kuelekea katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi. Kama unavyotazama uwanja wa Mo Simba Arena, kocha Juma Ramadhani Mgunda akiwepo naye hapa kwa ajili ya kuwapa wachezaji mafunzo na kuwapa kile ambacho wao wanachokiona kwao ni bora zaidi. Ni wachezaji hao, na kama unavyotazama wachezaji wakiwa na furaha, nyuso zao zikiwa zipo bashasha kabisa na kufanya mazoezi. Namuona Chota Clatous Chama, namuona Chamberlain Fondos pamoja na wachezaji wengine hapa kina Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, wote hao wakiwa wako hapa kwa ajili ya kuweka mili yao sawa kuelekea katika mchezo huo wa marejiano kati ya Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao utakaenda kupigwa Oktoba 1 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Azam Complex. Wachezaji wakiwa wanajiandaa vizuri kabisa. Namuona Luis Jose Miquissone, Shomari Kapombe, namuona Abdallah Hamisi pamoja na Andre Onana kwa mbali kabisa huku akifanya mazoezi. Moses Phiri naye pia yuko hapa. Chota Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuimarika katika kipindi hiki cha hivi karibuni. Kumbuke kwamba mchezo uliopita, mchezo wa ligi kuu kati ya Coastal Union ya Tanga pamoja na Simba, Chota Clatous Chama ameweza kuifanyia makubwa sana timu yake ya Simba. Na ukumbuke kwamba mchezo wa awali, mchezo ambao uliopigwa kule Ndola katika nchi ya Zambia, Chama aliweza kuipatia Simba magoli 2-0. Huyo ni Luis Jose Miquissone pamoja na Shabalala, huku Moses Phiri, huyo ni Kazi Osman Kazi pamoja na Shaban Idi Chilunda, huyo ni Shomari Kapombe, wakiwa wanacheza mpira open place na huku wakijiandaa kuweka mili yao vizuri kabisa kuelekea katika mchezo huo wa marejiano. Simba kinachohitajika ni kupata matokeo ya hali yoyote. Ni kumbuka kwa mchezo wa kwanza wameweza kutoa suluhu ya goli 2-2, kwa maana kwamba Simba ana advantage kubwa sana kuendelea mbele, lakini mpira siku zote una matokeo ya kustaajabisha. Kwa hiyo Simba